Ushindi mkubwa, Saido akifungana magoli na Mayele. Unaizungumzia?
Ulikuwa ni msimu mzuri, msimu wa jasho na damu, msimu ambao ulikuwa na tension kubwa. Ukiangalia lesi za mbio za ubingwa kati ya Young African pamoja na Simba Sports Club na mambo ambavyo walikuwa wakikimbizana, unaona kabisa ligi kuna kitu kimeongezeka. Then leo ulikuwa na mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, lakini ndani yake kulikuwa kuna mechi ya Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Ilikuwa ni vita au ni mechi ya kugombania utop scorer wa msimu wa NBC Premier League 22-23. Kwa hiyo ukiangalia Saido amefanikiwa pakubwa so far na goli 17 na assist 12, amekuwa involved kwenye magoli 29. Takwimu hizi ni clean statistics ambazo mchezaji yote wa NBC Premier League kwa vilabu 16 hakuna ambaye amefikisha. Kwa Hopes hata maeneo ambayo amekuwa nominated na bodi ya ligi kwenye kiungo bora wa msimu, mchezaji bora wa msimu na kwenye mfungaji bora, hawakukosea kabisa kumuona katika engo hiyo, kwa sababu takwimu zimedhihirisha kwamba ni mchezaji ambaye anakupa cream. Kuna watu wamembeza wengi sana wakati anakuja Simba Sports Club dirisha dogo, akasema kwamba ni mzee, umri umekwenda, anakokwenda huko hawezi kufikisha goli 5. Ameprove wrong kwamba ni professional player, amecheza Ulaya, amecheza Holland, amecheza Spain, amecheza Italia, then amekuja kucheza kwenye ardhi ya nyumbani ya Mama Samia. Leo Saido Ntibazonkiza ana score kwa mara nyingine magoli mawili juu baada ya mechi iliyopita pale Chamazi dhidi ya Polisi kuscore goli 5, ikiwa ni rekodi kubwa sana ambayo haijawahi kufikiwa zaidi ya miaka 20. Unajikuta ni mchezaji ambaye ana kila kitu, kwenye phase ya kushambulia unamkuta, kwenye phase ya kukabwa, timu ikiwa haina mpira unamkuta Saido Ntibazonkiza. Ulikuwa ni msimu mzuri kwake na natumaini tuzo tatu zinakwenda kwake. Tuzo ya kiungo bora wa msimu kwa takwimu, lakini tuzo ya mchezaji bora wa msimu Saido Ntibazonkiza anastahili pia, lakini tuzo hii ya mfungaji bora, ingawa wamefungana magoli na Fiston na Kalala Mayele, lakini naiona nafasi ya Saido Ntibazonkiza kupewa kiatu hiki cha ufungaji bora.
Unadhani msimu huu kwenu hasa nini mlikwama mpaka mkakosa makombe yote?
Tumekwama kutokana na kwanza tulikuwa na kikosi kipana kifinyu, hatukuwa na kikosi kipana ambacho tungeweza kufanya game after game rotation kingetupa cream ile ile, unanielewa? Ndio maana tumeweza kukwama. Light kama tungekuwa na kikosi kipana ambacho kila nafasi ambayo kila position ya Simba wachezaji wawili au watatu wana kiwango kikubwa kile kile sawa na wachezaji wa first half, ina maana tungeweza kutoa cream kubwa zaidi ya hii ambayo tumeipata. Unaona ni timu pekee ambayo imemaliza ligi ikiwa imepoteza mechi moja tu ya msimu ya NBC Premier League katika mzunguko katika mechi 30. Kwa hiyo ni timu ya kupongezwa. Kuna timu zimepoteza michezo miwili, wengine wamepoteza michezo 10, lakini Simba peke yake imepoteza mchezo mmoja tu ambao tulifungwa na Azam Sports, Azam FC hapo uwanja wa Mkapa. Unaona ni timu ambayo tumemaliza msimu na goli 76, rekodi kubwa ambayo haijawahi kufikiwa. Pale ukienda La Liga pale bingwa wa La Liga ambaye ni Barcelona amemaliza kwa goli zaidi ya 60, lakini sio 76. Ukienda EPL Man City sio hajafikisha rekodi ambayo Simba ameweka kwenye takwimu ya magoli. Ukienda pale Serie A na kwingine kote unajikuta kwamba hata Napoli ambaye ni bingwa mpya baada ya miaka 30 hajafikisha magoli ambayo Simba amefikia. Kwa hiyo pamoja na kukosa vikombe vyote msimu huu, lakini kuna kitu ambacho tumeonyesha wana Simba kwamba kikosi ambacho tulikuwa nacho ambacho ni kikosi kifinyu kimeweza kutoa cream ambayo tumeiona. Tumefika robo finali ya CAF Champions League, tumekuwa mshindi wa pili kwenye race kwenye msimamo wa NBC Premier League. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa hii ni message kwenda kwa viongozi wetu, benchi la ufundi, kujua ni wapi ambako tutafanya maboresho na hatimaye msimu ujao kuja vizuri.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.